Nimeona watumishi wengi wa Mungu wakishambuliana. Nimeona watumishi wengi wa Mungu wakilaumiana kwa sababu mwingine anapomwona huyu mwingine labda anashindwa kukemea dhambi, au mwingine anashindwa kusema ukweli. Mtu mwingine anaweza akainuka akamchukia mwenziwe. Lakini mimi nasema kwamba huduma ya Mungu ni wito. Kila mtu kuna namna alivyoitwa. Kwa hiyo unapoitwa lazima usimamie wito wako wewe kama wewe, usimame katika nafasi yako ambayo Mungu amekuweka ili uisimamie. Kama Mungu amekuweka kuongea ukweli, amekuweka kuongea, kukemea dhambi, kemea kama sehemu ya wito wako. Huwezi ukamlazimisha mtu afanye kama wewe unavyotaka, au huwezi ukamsukuma mtu atumike kama wewe unavyotumika. Lakini kikubwa zaidi, nyakati hizi za siku za mwisho, watumishi wengi wa Mungu wameacha wito wao. Hawafanyi kama vile ambavyo Mungu amewaita wengine. Lakini mimi kikubwa zaidi naweza kusema kwamba watumishi hawahubiri injili ya kuwaleta watu kwa Yesu. Wametanguliza majina, wametanguliza vyeo. Waimbaji wengi hawaimbi ili wamuinue Yesu katika maisha yao. Hawaimbi nyimbo za kumleta Yesu. Wanahubiri nyimbo za kuinua mafanikio, kuinua vyeo, kuinua mamlaka zao, majina yao. Hivyo hivyo hata kwa watumishi wengi hawahubiri injili ya kuwaleta watu kwa Yesu, kwa kuwatoa katika habari ya dhambi, injili ya kuwafungua watu katika habari ya kuacha uovu, uasi, matendo machafu ambayo yanaharibu utakatifu. Watu wanahubiri injili ambayo ni ya kuinua majina, kuinua mafanikio, kuinua vyeo. Sasa ina maana kule mbele tunakokwenda ni Mungu tu awainue watu wachache ambao wanaweza kusimama katika kweli. Lakini kitu ambacho kinasababisha, ambacho mimi nakitazama, ni kwa sababu vita ya kusimama katika kweli ni ngumu, ni kali sana. Kwa hiyo watumishi wengi wanaogopa vita, ndio maana wanakwepa, ndio maana wanaamua kukimbia injili au kukimbia ukweli ili wapinde. Mtu kuimba wimbo ambao unaweza kulikomboa taifa, unaweza kukomboa dunia, wimbo ambao unaweza kukomboa watu wengi katika habari, lazima vita itokee, kwa sababu vitu tunavyopambana navyo ni ufalme wa giza katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kama tunavyojua, dunia iko kwenye mfumo ambao mamlaka za giza, mamlaka za kipepo zina nguvu kuliko kitu chochote. Kwa hiyo ukiinuka tu lazima uanze kushambuliana na hizo falme. Sasa zile falme hatupigani nazo physically hivi, tukizitazama tunawaona watu ambao wameungamanishwa na hizo madhabahu za kipepo, lazima wainuke kushambulia hiyo kazi au huduma ambayo wewe unaenda kuitangaza. Kwa hiyo wewe ambao unanisikiliza kwenye mtandao, ambao unanisikiliza YouTube, unanisikiliza Facebook au unayenitazama sasa hivi, nipende kukuambia kwamba ipo gharama ya kusema ukweli, ipo gharama ya kuhubiri injili ya kweli. Kuna vitu vikubwa vizito ambavyo vitakupata, kuna magumu ambayo lazima utakumbana nayo. Kwa hiyo ni wewe tu uamue ukabiliane nayo wewe kama wewe, kutokana na wito na mzigo ambao Mungu ameweka ndani yako, au uamue ubadilike, utembee na dunia inavyotaka. Dunia haipendi ukweli, dunia haipendi ukitaka wewe ukubalike duniani, we amua uamue kuhubiri injili ambayo ni nyepesi. Lakini ukisimama katika mstari ulionyooka, upinzani utakaokutana nao sio kidogo, utakuwa ni mkubwa zaidi. Ndio maana leo kuna watumishi wengi unaona wanakumbana na matukio makubwa mazito, wengine si kwa wao ambao kwenye renki kuu ya taifa au renki kubwa ya dunia, hata ambao wako chini kuna upinzani ambao wanakutana nao kwenye mazingira ya huduma, mazingira ambako wanafanyia kazi, kuna upinzani ambao, kwa hiyo upinzani huwa unainuka kutokana na level ya mtu alionayo au kiwango cha huduma ambacho uko nacho. Kwa kila mtu kwa nafasi yake ana upinzani wa aina yake. Kwa hiyo kadiri unavyosimama kutangaza ukweli au unavyosimama kuinua kweli, lazima vita itokee. Kwa hiyo hatuwezi kuogopa kuongea ukweli kwa sababu ya vita.
Kwa sababu tunajua aliye upande wetu ana nguvu kuliko aliyoko duniani. Kwa hiyo labda mimi ushauri wangu ambao nautoa kwa wale ambao mnanisikiliza, ambao mnanitazama, ni kwamba kila mtu afanye kazi kwa kadiri alivyoitwa. Upinzani upo, hatutakiwi kukwepa kwa sababu ya vita, hatutakiwi kukwepa kwa sababu ya watu ambao wameandaliwa na adui kukatisha uhai wa watumishi au wakati mwingine kubandikiziwa makesi na vitu vingine. Simama kwenye wito, mwenye kazi yupo, lazima ushindi utapatikana. Mungu awabariki sana, niwatakie siku njema.